Toka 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 toka, nikwambia toka mwenyewe humu ndani. Pumbavu una adabu.
Ndo kama hivyo shoga yangu ninavyokuambia. Kaka kwa alichonifanya. Na nina uhakika yeye ndo alienda kumwambia yule mzee, kwa sababu mimi nimekutana naye njiani pale. Ushafahamu eh?
Kaka Salum.
Muda huo huo mambo yakatokea. Sasa hivi mimi sijui hata nifanye nini. Mtoto watu simjui yuko wapi, anahangaika wapi, yuko kijiji gani. Simu hapatikani. Na na uhakika simu atakuwa kaidondosha alivyokimbia, kwa sababu watu hivi wamemkimbiza. Atakuwa kaiangusha simu njiani. Na ndio hii sijui tena nitaka nini mimi kakaako. Eh? Mimi mtoto watu mimi nitafanya nini? Eh? Hapana, nitaka yeye. Mimi sijui hata nianzie wapi. Na kwa nini kanifanyia hivi? Salum.
Kuna nini?
Lakini sasa ndo umenifanyia nini?
Kuhusu nini?
Kwenda kumwambia yule mzee kuhusu Hakimu, mimi na Hakimu.
Sijui mambo yenu.
Nakwambia ndo yeye, si unaona kakako jinsi alivyokuwa mkali.
Hiyo hajakutendea haki kakaangu. Japokuwa ni kakaangu, lakini hajakutendea haki.
Sasa hivi mbona kanyamaza? Na mimi nitafanyaje sasa?
Pole. Pole pole.
Toa watu.
Pole ataisha. Subira. Subira. Vipi bwana? Eh? Wewe Subira. Ah, bwana acha bwana, sitaki utani.
Ana bahati huyu. Mungu wangu. Da. Tampata tu. Da. Wewe ni yeye jinsi alivyoinama, ile shape ile nimelikosa leo. Sawa. Na nitaendelea kumuinda huyu kama mwewe anavyoinda vifaranga vya kuku mpaka nimpate. Sijui nimvizie atakuja kuchukua nguo huyu.
Sasa hivi nilivyoloa hivi. Nikienda nyumbani sasa utaniuliza mbona umeloa hivi. Ngoja niondoke hivi. Leo ni hesabu nimelala na njaa. Yeye ningemtisha na pango ningekuja na nyoka wangu huyu. Kwa nini nimemwacha yule nyoka?
Hodi hodi. Hodi Subira hodi. Hodi hodi. Wenyewe Subira hodi.
Ah, karibu. Karibu. Vipi hali?
Asante sare.
Sawa mzima?
Mzima shikamoo.
Marhaba jambo.
Jambo nilikuwa namhitaji Subira.
Subira, utampata. Mama tukaneni, mbona umepotea siku nyingi?
Ah, mimi nipo.
Kamuone ndani.
Anauma mzima.
Kamuone wasiwasi wako nini?
Hodi.
Pita tu. Mdogo tu mtu apiga keka mdogo bwana.
Baba. Lakini babangu, mbona wewe uko hivi? Uone hata aibu jamani.
Aibu gani? Nimetembea na nguo ndani kichwani.
Hata kama baba, lakini kila siku utaishia kuwadhalilisha wanawake zetu hapa kijijini.
Na mwanamke mimi. Kwa hiyo kila siku mimi nitakaa na njaa wakati wenyewe wanajipitisha hapa.
Sio mtoto, sio mkubwa, sio watu wake za watu. Kila siku babangu, lakini mbona huoni aibu hivi?
Ah, kwa hiyo kazi yako mimi ninapofanya vitu vyangu unachungulia dirishani, si ndio?
Tegea sikio tena nisikize babangu.
Sasa kama unaona wivu au unaona mimi nafanya vibaya, ili baba yako nisiadhirike, nisiumbuke, unaonaje wewe ukakaa nafasi hiyo? Ndio, wewe si mwanangu, si mwanangu.
Baba, umefika huko?
Ala. Kuku kula mayai yake si halali, kwani tatizo ni nini? Ha? Mimi siwezi kufaa kiu na maji baharini wakati maji hapo nitakunywa chumvi hivyo hivyo. Maisha nini sasa? Wewe unakataa kuolewa wewe. Wewe unavyoniona wewe wako mimi mwili unafanya kazi huu. Yule aliondoka sijatosheka.
Baba, lakini mbona uko hivyo? Jamani wazee wengine. Ah!
Siku zake zinahesabika huyu. Na vile anavyotembea namna hii. Hapa, yani hapana. Huwa ninaumia roho lakini nashindwa. Si mwanangu mwenyewe naye atanishtaki.
Mwanangu, rafiki yangu, huu mguu nimekuja kwako. Sawa. Mzee Makango kunidhalilisha mimi. Unajua kanidhalilisha, kanifedhesha. Yaani kanichanganya sana yani akili na ubongo.
Acha bwana.
Kaja kunibakia mke wangu hapa hapa nyumbani mwangu, chumbani kwangu, kitanda changu.
Wewe ulikubali?
Hii kaja na panga, kaja na zinga la joka. Ningefanya nini mimi? Ningefanya nini? Lakini kitendo nikamfanyia mimi yule ataenda kusimulia ahera.
Unajua huyu mzee sasa hivi amebadilika sana. Unajua kitu?
Ndio.
Huyu mzee amebadilika sana sasa hivi. Mimi mwenyewe kataka kunibakia dada yangu.
Yupi mdogo?
Shani huyu huyu kataka kumbaka. Kataka kunibakia kisimani kwa ameburuzana amekimbizana huko kisimani.
Sasa huyu kakubu.
Sasa wewe mzee, wewe utachelewa. Mimi ndo nitamfanyia balaa. Kijiji kizima nitawashangaza. Watashangaa nakwambia.
Wewe utamfanyia nini yule?
Yule nitamua kwa mkono wangu kwa kutumia panga, mkuki ama upinde.
Mwanangu, rafiki yangu, utapotea. Hapa sheria itachukua mkondo. Utafungwa au kunyongwa. Sasa hivi vitu viwili wewe utaacha familia yako inateseka.
Nifanyeje sasa?
Niachie mimi.
Sawa, sasa nifanyaje?
Niachie mimi. Yule namuua kima kimya, taratibu, bila hata binadamu yoyote kujua wala mwana kijiji kama kaoa na nani.
Eh?
Hicho kikopeshi. Nimekuja na kitu kutoka Ruanga.
Wacha wewe.
Aja. Yaani kidogo tu hicho kitu. Yule si cha pombe. Unanunulia pombe, unamnyunyizia enjoy. Anakunywa kwa taratibu. Akitoka nyumbani, tumbo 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 kualisha mgomba. Anakufa na kufariki kwa wakati huu.
Mmoja.
Lakini kwanza wewe una kolomeo.
Kolomelo si hili mzee Mandela. Usiweke kwanza huko. Ili nini?
Hii sio kolomeo. Hii kolomeo la ugali na maji. Una kifua, yani una siri.
Siri mimi ninayo.
Kweli?
Nina siri.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Sasa sikiliza. Hapa ninakuonyesha kwanza tu. Hichi hapa. Kutoka Ruanga hicho.
Wewe mtu anakufa hivi.
Sio kufa tu. Mtu anafariki kabisa. Sasa nifanye mimi utaifanya wewe?
Ah, hiyo wewe utachelewa, niache nifanye mimi. Unipe maelekezo.
Nachukua kidogo, unamwekea kwenye pombe njwa. Ukishamwekea ukiondoka na wewe mwenyewe ukifika nyumbani unao maji na sabuni. Sababu ukigusisha na wewe, oho, Chalido.
Safari. Eh?
Kinduli ntandasa.
Kinduli chalido.
Ah, chalido hiyo. Na mimi sitaki iwe hivyo. Ndio kwa maana zingatia sasa. Bahawi pachioro.
Tulia. Mimi ndio chumvi. Waulizi wapishi wote wananijua. Sasa hii shughuli nitaifanya mimi. Wa watu waamini kijiji kizima ninavyokuambia. Wewe utachelewa, namaliza shughuli.
Hapo nimefurahi sana. Bahawi pachioro, magunga pia mwana. Chukua. Hawi pachioro, gunga pia mwana, mwana vikuchioro, kusokola wavi kwa basili usindifa. Hawi pachioro, gunga pia mwana, hawi vikuchioro, kusokola wavi kwa basili usindifa. Mau nileke nikandagi mau. Mau nileke nikandagi songo.
Nikandage mao.
Basi liusiabela safari kuilela kwa basi liusindifa.
Ah, mpekete.
Chukua.
Mpekete, antekete, ampekete.
Ba ba ba.
Ndengete. Ba. Mpekete. Chukua mpekete.
Weka.
Wa.
Gata, gata.
Ndengete.
Sasa oh, tuna uimbaji.
Ndengete, andengete, andengete.
Unajua tunaimba siku gani?
Chukua.
Watu ndio
Wanapeleka hiyo. Kuisha habari yake.
kuishi ne. Yaani hapo, yani mpela mpela tu.
Shughuli imekwisha.
Hapo kijiji kizima watashangilia, watafurahia, wataweka paka ngoma.
Sawa sawa.
Na siku mimi nitanunua pombe kijiji kizima.
Sawa sawa.
Nikifika klabuni yani naomba Mama Muza wapi na kijiji yote pombe.
Siku hata mimi nitakunywa hiyo.
Gharama juu.
Hiyo nitakunywa na nitakoga. Siku hiyo haina siku nitakunywa nitakoga hiyo.
Ah, we mtu mmoja sasa atunyime raha bwana.
Kizunguka huku makange au kizunguka huku makange.
Yeye
Makange miko mikande.
nani? Ye nani?
Kwa hicho kijoka chake ana nyoka sio kumtoa wapi sasa hivi?
Sasa eti anabaki kutumia joka na panga.
Ule utaratibu kautoa wapi?
Ah, na ule bagati wa peke yake yani. Staili mimi ndo kwanza kuiona.
Na mimi sijawahi kuona. Ukachukua mtu panga na nyoka, wewe kweli utabakwa.
Subira, urafiki mimi na wewe utakwisha.
Nimefanya nini tena jamani?
Wewe si rafiki yangu. Babako wewe si babako mimi, babangu mimi. Sasa kwa nini babako anataka kunibaka? Nipo kisimani kule nafua, babako chupu chupu anibaki. Maji maji nikakimbia ndo chupu chupu nimeponea hapo.
Ndio hii juzi aliporudi hapa karoa mwili mzima, nikamuuliza kazugazuga fu. Basi hicho kitendo cha kukukosa wewe uko kisimani hapa kaja kambaka mama watu humu ndani. Ndani kabisa humu ndani kwetu. Alafu mwisho wa siku mimi ananishautia na kuja juu kabisa anaongea maneno makali makali. Hata nimuelekeze babangu mwenyewe aliyenizaa. Shani, naomba tu nisamee kwa hilo. Naomba nisamee shoga yangu, usiangalie hayo. Mimi hapa kijijini sina kimbilio, sina mtu. Nitaenda wapi mimi kama nitakukosa wewe, mshauri na rafiki yangu na kila kitu katika maisha yangu, eh? Shani, tuache hayo basi, niazime simu kwanza.
Sina simu, nunua ya kwako.
Ah. Jamani. Baba yangu. Na utu uzima wote ule baada ya kupunguza dhambi yeye ndio kwanza anazidisha. Subhanallah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Fresh na bwana. Fresh vipi?
Samahani jamani, nilikuwa naomba kuuliza. Nilikuwa namuulizia kakaangu anaitwa Ibrahim.
Wewe umetokea wapi?
Nyumbani huko kwetu kijijini.
Sasa mimi kwa kijijini kwenu najulikana.
Ah, hapana, hujulikani.
Aso Ibrahim anakaa kijijini kwenu huko anajulikana vipi?
Hamna, sababu aliniambia anakaa maeneo ya Magomeni. Kwani hapa si ndo Magomeni Mapipa?
Ibrahim itakuwa anapatikana internet.
Anapatikana?
Internet.
Internet. Internet ndio mtaa gani?
Mtaa hapo pale mbele pale Google, mtaa unaofuata internet.
Wapi?
Ndio
Ulizia tu pale internet nitampata ka Ibrahim.